Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ametoa wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu mkoani humo kushirikiana katika kusimamia amani iliyoko nchini kwa kukemea na kufichua vitendo viovu vinavyofanywa na watu wachache wenye nia ya kuvuruga hali ya amani na utulivu uliopo nchini. Mkuu huyo wa mkoa ametoa ushauri huo mjini Kibaha wakati wa hafla fupi ya kufuturisha waumini wa dini ya Kiislamu wa mkoa wa Pwani. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Joseph Chiwale na hii hapa ni taarifa yake.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo akiwaongoza waumini wa dini ya Kiislamu katika mkoa huo kwenye futari, ambapo pamoja na mambo mengine akatumia hadhara hiyo kuwaomba waumini wa dini ya Kiislamu kushirikiana na serikali kulinda amani iliyopo hapa nchini.
Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kweli ya kutunza amani ya nchi yetu. Rai yangu ni kwamba wakati tunahimizwa tutunze amani ya nchi yetu, kwa ni lazima tuhakikishe kwamba viashiria vyote vya uvunjifu wa amani tunavitambua na tunahitaji kwa kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba visiendelee kusumbua katika maeneo yetu.
Amewataka waumini wa dini zote kutoona haya kuwafichua watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu pamoja na wale wanaotaka kugombanisha waumini wa dini tofauti. Kadhalika akatumia nafasi hiyo kuwataka wakuu wa wilaya kuunda kamati za amani ambazo zitashirikisha viongozi wa dini zote ili kusaidiana na kamati ya amani ya mkoa.
Kamati hizi za amani zitatusaidia sana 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 kutambua viashiria vya uvunjifu wa amani ambavyo vinaweza vikajitokeza katika maeneo yetu. Tuziunde katika ngazi ya mkoa, tayari tumeshakamilisha, lakini sasa tuziunde katika ngazi ya wilaya, zitatusaidia sana.
Kwa upande wake, kadhi mkuu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Mtupa amewaomba waumini wa dini zote kujenga utamaduni wa kuwa na mahusiano baina ya dini moja na dini nyingine.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri ndani ya jamii bila kuangalia makabila yetu, bila kuangalia dini zetu, bila kuangalia matabaka yetu tuliyokuwa nayo. Mahusiano kwanza ndiyo yatakayoimarisha umoja, ndiyo yatakayoimarisha amani, ndiyo yatakayoimarisha mshikamano baina yetu.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.
Taarifa hiyo.